Ni chama cha wanataaluma na wajasiriamali wa Adventista wa Sabato Tanzania. Chama hiki kilianzishwa mnamo mwaka 1999 na katiba yake kutambuliwa rasmi na kanisa mnamo mwaka 2002. Kilianza kazi za utume mnamo mwaka 2000. Chama hiki kimekuwa baraka ndani na nje ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Neno ATAPE ni kifupisho cha maneno ya Kiingereza yasemayo Association of Tanzania Seventh Day Adventist Professionals and Entrepreneurs, yani wanataaluma na wajasiriamali ndani ya kanisa la Wasabato Tanzania. Licha ya chama hiki kujihusisha na uinjilisti, chama hiki kinashiriki pia katika maendeleo ya jamii kwa kuwafundisha wanachama wake na wananchi wa taifa hili taaluma mbalimbali za ujasiriamali, kilimo na uwekezaji katika nchi ya Tanzania. Unapotaja ongezeko la washiriki, huwezi kukiangua chama hiki, kwani kina mchango mkubwa katika kuhubiri Injili ya Yesu Kristo na kuwaleta wengi kwa Yesu. Uinjilisti kupitia afya kwa jamii ni wito ambao kwa sehemu kubwa chama hiki kimejikita pia kusaidia jamii katika huduma ya afya. Chama hiki kimeendesha kambi za afya bila malipo katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, lengo likiwa ni kufikia kiafya jamii ya Mtanzania ambaye huduma za elimu ya afya na tiba hazijamfikia na kumtia moyo pia kuamini juu ya uponyaji wa kweli utokao kwa Yesu Kristo aliye hai. Katika kutekeleza hilo, chama kwa ngazi ya kitaifa kimefanya kambi za afya katika maeneo yafuatayo: Rombo mkoani Kilimanjaro mnamo mwaka 2019, Chato mkoani Geita mwaka 2020, Kibaya Kiteto mkoani Manyara mwaka 2021 na Karatu mkoani Arusha mnamo mwaka 2022, ambapo watu wengi wakiwemo wazee, watoto na vijana walipatiwa elimu ya afya, kupimwa afya zao na kupatiwa matibabu ikiwemo upasuaji, na waliohitajika kupewa rufaa kuendelea na matibabu kwenye hospitali kubwa walipewa bila malipo yoyote. Huduma zote hizi zikifanywa kwa kujitolea na wataaluma wa kada ya afya wakiwemo madaktari bingwa wa magonjwa mbalimbali. Mwezi Juni mwaka 2022, chama kiliandaa na kuendesha kambi ya afya katika mji mdogo wa Karatu wilayani Karatu mkoani Arusha. Kambi hii iliwahusisha madaktari, wauguzi na watumishi mbalimbali wa kada ya afya kutoka kwenye taasisi binafsi na serikali nchini Tanzania. Wanaume kwa wanawake, watoto kwa vijana walijitokeza kwa wingi kupima afya zao na kupata matibabu na huduma kulingana na mahitaji yao. Kambi hii ambayo iliambatana na mkutano wa Injili kupitia vyombo vya habari ilihudumia zaidi ya watu 2387. Jina la Bwana litukuzwe. Aidha, kupitia mkutano huu ulioitwa ATAPE Karatu Net Event, ukweli unaokuweka huru, ulifanyika kuanzia tarehe 25 Juni mwaka 2022 hadi tarehe 16 Julai mwaka 2022. Mkutano huu uliandaliwa na kanisa la Waadventista wa Sabato kwa kushirikiana na chama hiki. Zaidi ya watu wengi walifikiwa na Injili. Zaidi ya watu 31,683 walibatizwa. Sambamba na hili, chama kilitoa msaada wa mablanketi, magodoro, masweta na vitabu vya neno la Mungu na pia huduma ya neno la Mungu kwa wanafunzi wa gereza la Njia Panda lililopo Karatu, lengo likiwa ni kuwasaidia wengi wao kujutia na kuisahihisha makosa yao. Jumla mablanketi 50, magodoro 50, masweta 50 na vitabu 50 vilikabidhiwa. Mkuu wa gereza hilo kwa niaba ya serikali hakusita kushukuru kwa msaada huo uliotolewa na chama hiki. Mwaka 2022 umekuwa wa baraka tele kwa watu wa Mungu, wanachama wa chama hiki cha wanataaluma na wajasiriamali wa Adventista wa Sabato Tanzania, kwa kujenga makanisa ambayo yamewezesha washiriki waliokuwa wanasafiri umbali mrefu na kuabudu kwenye majengo madogo Pata mahali na nyumba za ibada zenye utukufu mbele za Mungu. Moja ya makanisa yaliyojengwa kwa nguvu ya chama hiki ni pamoja na kanisa la Waadventista wa Sabato Mongo wa Mono lililopo huko Haydom. Kanisa hili limekuwa baraka kubwa kwa jamii ya Wahadzabe ambao ndio kwa sehemu kubwa wanaishi katika kijiji cha Mongo wa Mono. Wanasema ni furaha na fahari kubwa kupata jengo la kanisa la Waadventista wa Sabato katika kijiji chetu. Mungu awabariki kwa kuliona hili. Mungu ajuaye kubariki, akibariki chama hiki na kukistawisha katika Kristo, ili kikawe baraka zaidi katika kukamilisha kazi ya Injili ya Yesu. Arudi atuchukue na kutupeleka nyumbani pasipo na magonjwa, vita, njaa na matetemeko. Tayarisha njia yako ili Yesu Kristo ajapo mara ya pili kuwachukua wale wengi, basi nawe uwe ni miongoni kati ya wengi